Taka kwenda huko, sisi tunahitaji kwenda kwa taratibu za kisheria. Ndio maana nikasema hapana, sisi hatuhitaji shari. Nikalipeleka swala hilo polisi kusudi vyombo vya sheria viweze kuchukua mkondo wake. Lakini nasikitika wabunge wetu kuweza kwenda kwenye kikao cha Chadema kushabikia operation ambayo wanasema Chadema wataiendesha wao ya ondoa msaliti Ngurume. Hiki ni kitendo ambacho kwa kweli hakiridhishi kabisa. Lakini vile vile kuna makosa ambayo yamefanyika wakati wa uchaguzi wa udiwani wa marudio kata 20. Kuna baadhi ya wabunge wetu tumepata, kuna kata katika wilaya ya Muleba, hiyo kata ilikuwa inaongozwa na diwani wa kata, akauawa katika njia ya kusikitisha sana. Kwa hiyo tukapanga, halmashauri ikapanga, kamati yetu tendaji ya Muleba ikapanga kuweza kuweka mgombea. Sasa mbunge wa CUF akaenda kumrubini yule mgombea wetu agombee kwa tiketi ya Chadema. Yule akajitoa asigombee kwa CUF, akagombea kwa tiketi ya Chadema. Na kazi hiyo imefanywa na mbunge wa chama cha CUF. Haya, tulikuwa tunamgombea Morogoro, mbunge wa chama cha CUF anakwenda kwenye jukwaa kwenda kumnadi mgombea wa Chadema, wakati sisi tunamgombea tena mwenyekiti wa wilaya ya manispaa ya Morogoro Abedi Mlapakolo anagombea udiwani, mbunge wetu anakwenda kumnadi mgombea wa Chadema. Haya ni makosa makubwa, kwamba unasaliti wagombea wa udiwani, hata kama unamchukia Lipumba, kwa nini ukamsaliti atamgombea udiwani? Ilikuwa kata ya Kiwanja cha Ndege. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa. Lakini pia wanachangishana fedha kuanzisha ofisi, wanaita ofisi ya wabunge, halafu inakuwa ndio ofisi ambayo katibu mkuu ana ofisi hapa, Haji anasema ofisi yake itakuwa ni ofisi ya wabunge. Katiba yetu imeweka taratibu za kuanzisha ofisi za kitaifa na ni baraza kuu ndio linafanya maamuzi hayo, kinyume cha sheria, kinyume cha katiba. Wabunge wetu wanakwenda wanaanzisha ofisi nyingine. Kwa hiyo kwa ujumla wake wamekuwa na makosa ya kukihujumu chama chetu, ni makosa ya kinidhamu, na tulitegemea kwamba watapata fursa ya kujieleza na ili baraza kuu liweze kupata fursa ya kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo baraza kuu lilipokea tuhuma za wabunge kama nilivyozieleza na kuzijadili kwa kina kila tuhuma zilizoainishwa na kamati ya maadili na nidhamu na pamoja na mapendekezo yaliyoletwa na kamati. Katika hali hii, baraza kuu kwa kauli moja limefanya maamuzi ya kuchukua hatua za kinidhamu kama katiba inavyotaka na hasa baada ya kupokea mapendekezo toka kamati ya maadili na nidhamu. Baraza Kuu la Uongozi kwa mujibu wa mamlaka lililopewa na katiba ya 1992 toleo la mwaka 2014 ibara ya 83 kifungu cha 4 na ninanukuu, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linaweza kuchukua hatua za nidhamu zilizoainishwa katika kifungu hiki, na hatua hizo hii nadhani ni vile Kwanza, na hatua hizo ni pamoja na kuweza kumsimamisha wanachama au kumfukuza wanachama. Baada ya kujadili hizi tuhuma, Baraza Kuu limeamua kuwavua wanachama kuanzia tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2017 wabunge wa viti maalum wafuatao: Riziki Shahali Ngwali, Silvarina Mwijage, Salma Mwasa, Saumu Sakala, Raisa Abdalla Musa, Miza Bakari, Halima Ali Mohamed, Hadija Kasim, Elizabeth na wa madiwani wafuatao: Elizabeth Magwaja na Leila Hussein. Kuanzia tarehe hiyo iliyotajwa, hawa sio tena wanachama wa chama cha CUF. Vile vile Baraza Kuu limekubaliana na udhuru uliotolewa, na katika hali hiyo halikufanya mjadala wa aina yoyote kuhusu wanachama hawa wawili ambao ni Riziki Lulida pamoja na Mgeni Jadi Kadika. Hao walitoa udhuru na Baraza Kuu limepokea na kukubali udhuru wao. Baada ya kufanya maamuzi hayo, Baraza Kuu linatoa onyo kali kwa wanachama wote kwamba lazima tuheshimu katiba ya chama bila kujali una nafasi gani ndani ya chama, ni lazima tuheshimu katiba ya chama. Baraza Kuu halitasita kuchukua hatua kali dhidi ya wanachama wowote wanaoendelea kukihujumu chama. Kama unaipenda sana Chadema, kajiunge, upewe gwanda, uwe bwana nyama, kajiunge na Chadema. Hatukukatazi. Lakini kama unahitaji kusimamia haki sawa kwa wote, lazima kuheshimu katiba hii. Lazima tuheshimu katiba hii, na katiba hii ndiyo inayotuongoza. Baraza Kuu limeipongeza Kamati ya Maadili na Nidhamu kwa kazi nzuri waliofanya kuchambua makosa na kuweza kuyaweka katika hali ya ushahidi. Na baada ya Baraza Kuu kuamua hayo, tayari tumeshaandika barua kwenda kwa Spika wa Bunge kuyaeleza maamuzi ya Baraza Kuu, na nakala ikiwa imepelekwa kwa msajili wa vyama vya siasa na vile vile Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Kwa hiyo haya ni maamuzi ambayo yamefanywa na Baraza Kuu, nalo ni kuwavua wanachama wabunge 8 wa viti maalum na madiwani 2 wa viti maalum tokea jana. Hao sio wanachama wetu, na makosa yameainishwa ni makosa ya kukihujumu chama. Hayo ndio yalikuwa maamuzi ya Baraza Kuu.